Bro, habari yako?
How are you, bro?
Stella.
Simama.
Habari yako? Umekuja na nani?
With whom have you come with?
Nakuja na mke wangu.
Yuko wapi?
Huyu hapa.
Where's your wife?
Unaitwa nani?
Cecilia Kerete.
What's your name?
Mwingine yuko wapi?
Hayupo, ni mmoja tu.
Eh?
Ni yeye tu.
Ni yeye tu.
Eh.
Hakuna mwingine unayempenda eh?
Is there no another woman that you love?
Hayupo.
Hamna. Hakuna. Anampenda tu huyo. Basi.
He loves only her.
Inua mikono yako juu. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Raise your hand and say, Jesus,
Nahitaji kuwa salama.
Nahitaji kuwa salama.
I need to be saved.
Hayupo. Unajua kwa nini tulisema tufunge hii kitu?
Do you know why did I say we should lock this thing?
Eh? Unajua kwa nini nilisema tufunge?
Do you know why I say it?
Halo?
Hello?
Unajua kwa nini nilisema tufunge haya mambo?
Do you know why I say let us lock this one?
Haya malango? Ni kama hii sasa. Mko kwenye mateso.
You're in torment?
Mateso makubwa mlio nayo, changamoto yenu kubwa ni moja tu, sheria ya familia yenu haitaki uwe na mke mmoja.
The great torment that you carry, your great challenge, it's only one. The family law does not want you to have one wife.
Kegilito. Meyeuni beere kitona bo. Meli jaji au kuna lugha nyingine tofauti na hiyo?
Is there any other language apart from that?
Measi njoo nisaidie.
May I come and help me?
Si anajua Kimasai huyo.
He knows Maasai.
Meyeuni beere kito. Wanataka awe na wanawake zaidi, sio wewe.
They want him to have more than one wife, not you only.
Wale hiyo.
Oi.
Kegirigiro.
Eh.
Ormari lo shida. Meje yeuni.
Boinyi naata shida, meyieuni piata eng'oroyioni nabo.
Ni huyu tunampenda. Haleluya. Sina mwingine.
Hallelujah. I have no any other.
Na damu inasemaje?
And what is the blood saying?
Eh? Sema Yesu nisaidie.
Say Jesus.
Yesu nisaidie.
Mpe Yesu makofi.
Glory to Jesus.
Make a good clap for Jesus.
Ndugu yangu, hata kama sio muongeaji, hapa lazima uongee.
My brethren, even though you must speak, because if you don't speak, there is no way that I can help.
Kwa sababu usipoongea hakuna namna nitakusaidia. Dada yangu, mko kwenye mateso makubwa sana, lakini siku jamaa akiamua kuongea, tutaongea vizuri.
You are in great torment, but the day that he decides to speak, because the war is not you, it's him.
Kwa sababu vita sio wewe. Ne.
Hebu tusaidie baba.
Yangu, ngoja nabadilike kidogo na boy. Hapa hatutaweza kufanya chochote wewe usipoongea. Kwa sababu kimbo hiyo kiti hapa ndo kitikumo.
Taongea baba.
Sawa eh?
Ndio.
Eh. Umezuiwa katika mambo mengi.
Ni kweli.
Lakini sheria inayomdhibiti huyu jamaa ni sheria ya kwao, hawataki uwe na huyu tu.
The law that is blocking this man is the law of his family does not want you to have only one
Sawa?
Ndio.
wife.
Sasa ili ulielewe vizuri, homo tusijengage waulize hivi kama dana ikoje, homo tusijainanga baraka.
So as you can understand me clearly,
Mkirizika mje. Na kama haiko hivyo msije hapa tena.
Saidie baba. Ipo hivyo.
Telemetu lolo ngananija niwo nunu ile. Kake teletu niwo nunu. Eh?
Wapo.
Wapo? Kwani nimesema hawapo?
Ndio. Wapo.
Inua mikono yako juu. Sema Roho wa Bwana,
raise your hand and say the Spirit of God.
Roho Bwana.
wewe ukinitetea
Wewe ukinitetea.
When you fight for me, I will overcome for the glory of the name of Make 2, 3
nitashinda kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Hebu mpe Yesu makofi mawili mazuri.
Hallelujah.
good claps for Jesus.
Dada yangu, mimi huwa napenda kufanya kazi kwenye uwazi na ukweli, sawa
Sister,
Ndio.
eh? Kitu ambacho hamjui mnaacha ilivyo. Sawa, nilitaka muhakikishe.
Tunajua.
Sawa eh? Kwa sababu nyinyi mnaona machangamoto yanayowazunguka, lakini hamuoni chanzo ni nini. Ulitakiwa siku nyingi sana usogee. Akae pembeni kwanza. Alafu wao waigize ya kwao.
Ni kweli.
Na tayari boma imeshaanza kumchukia huyu jamaa.
and already the clan hates him.
Ni kweli.
Deeper my Father.
Watumishi wachungaji wasaidieni hao watu. Hii kazi ni ngumu eti, sio rahisi, inahitaji neema ya mbinguni.
Pastors, help these people. This work is hard. It's not, it needs God's grace.
Bila neema. Ndio maana Yesu akasema msinichukie bure. Kwa sababu mngekuwa baba yangu mngenielewa.
Because you could be your father, you could understand.